Najuta, yeah, oh, najuta, najuta, oh mama, oh, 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 oh.
Shape, yule binti nimemkata ulimi na hii ni damu yake.
Ndio.
Sasa basi, kidogo utakunywa wewe na nyingine ikibakia utamtafuta paka mweusi na kumpa anywe.
Sawa, haina shida. Lakini mganga, mbona kila hatua sharti tukilimaliza yanakuja masharti mengine?
Endapo utakiuka masharti kati ya haya niliyokupatia, maisha yako yataharibika kabisa na huenda usiwe katika uso wa dunia.
Haina shida.
Sawa,
Sawa.
zingatia sana.
Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo. Najuta. Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo. Najuta. Whoa, najuta, najuta, yeah. Whoa, najuta, najuta, oh mama, oh, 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 oh. Najuta kwa maamuzi niliyoyafanya.
Hiko kitu ambacho mnadisia asili yake inakuwa ni ndoto tu. Yaani hakuna unechiro kwenye ndoto. Yaani ndoto inabaki kuwa ndoto, asilia inabaki kuwa asilia. Na kwa nini unaota? Kwa sababu ni kitu ambacho unakiwaza kila wakati. Lakini ukiacha kuwaza hayo mambo, ukifikiria vitu vingine, utaota, lakini sio hiko ulichokiwaza, ulichokiota sasa hivi. Kwenye maisha ya ukweli unatakiwa uachane na hayo mambo. Yaani kila mara unawaza kuhusu mwanamke mwanamke, unashindwa kuprove kwenye vitu vingine ndugu yangu. Sasa hivi maisha yamebadilika. Unatakiwa ukaze kwenye utafutaji wa pesa, sio kumwaza mwanamke. Huyo mtu ambaye unamwaza sasa hivi, sengine mwenzako pana mwanaume mwingine huko anakulala. Yaani yupo na mtu mwingine hana hata habari kama huko anatafutwa, kama huko kamwacha mtu ambaye anamfikiria. Ushaona bwana? Na ikitokea umeonana naye hivi, akakudharau kabisa kwa sababu huna kitu. Maisha ya sasa hivi ndugu yangu ni pesa. Usipokuwa na pesa utadharaulika. Yaani pesa ndio kila kitu. Lazima ufaiti kwenye utafutaji wa pesa, sio kumtafuta mtu. Kwani si ana familia yake yule? Acha familia mtafute, wewe unahusika nini ndugu yangu? Na ulishasema umepiga teke huko.
Mimi muda mwingine nakufikiriaje sijui ndugu yangu. Kwa sababu mambo ya kuwazaza wanawake sio kwa wakati huu. Sisi machizi bote sasa hivi ni faita tu kwa ajili ya pesa. Masuala ya wanawake weka kushoto. Oya babu, utafeli mwanangu. Fainali uzeeni ujue. Ukishindwa kufaiti sasa hivi na kutafuta vyako, uzeeni utakuja kujuta. Utajambishwa mpaka na watoto wadogo. Pambana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na nilikueleza tu hivyo ujue changamoto ninazopitia mwenzio. Ila kiukweli tu bosi alinipigia simu leo mzigo ushaingia. Kwa hiyo nilikupitia hapa kwa sababu tukaingize mzigo store. Ila nilikuelezea tu hivyo ujue vipengele vinavyonisibu.
Umeona sasa? Iko ninachokiongea sasa hivi kuhusu bosi. Hiyo ndo mipango. Hivyo vitu vingine pitisha kushoto. Ila hiyo ndo mipango. Hayo ndo mazingira ya kufanya na ndo maisha tunatakiwa tuishi sisi kama wanaume. Gentleman siku zote akae kizembe. Ushaelewa ndugu yangu? Mimi nakutia moyo ndugu yangu na kukupa ujasiri ili uache na maisha ya ujinga. Umeona hiyo issue ambayo umenipa sasa hivi? Hiyo ndio issue ya mwanaume kusimamia. Hiyo ndio issue ya mwanaume kuifuata. Hiyo ndio issue kwa mwanaume kuzingatia. Lakini sio unakaa unazingatia wanawake. Oya, wanawake wanaumiza kichwa ujue mzee. Wanawake one time wanatoa kwenye formula yote ya maisha. Ukikaa tu unamwanza mwanamke pasipokuwa na kitu chochote, utayumba. Hizo ulizoniambia sasa ndo harakati. Hizo ndo mwanaume anatakiwa apite humo. Ushaelewa ndugu yangu? Yaani kwa bahati mbaya au mzuri, na vipengele mimi sijamaliza ndani. Kwa hiyo mwanangu tangulia. Nenda kasebenze, lakini mimi dakika tu nikimaliza chapu naibuka. Ushaelewa bwana?
Sawa. Ila jitahidi ndugu yangu ufike mapema.
Mimi naingia chapu tu nikimaliza vipengele vyangu mtaani, au vipi?
Basi poa, haina noma sababu muda ushaenda sasa hivi.
Baridi.
Poa basi usichelewe.
Mimi sichelewi, sichelewi.
Unajua tupigiane kazi.
Haina noma.
Yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, ubaya utalipa hapa ulimwenguni.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Halo. Habari yako? Kwema? Mimi nilikuwa nampigia simu Tausi, simu yake naona haipatikani. Wewe vipi hapo nyumbani kwako ameshafika Tausi? Bado hajafika eh? Sasa hivi nakupa ujumbe. Akija Tausi mwambie nampigia simu, nimempigia simu mara mbili haipatikani. Sasa inavyoonekana bado yule kijana anaendelea kuwepo naye au bado anaishi wote. Wanatembea wote. Sasa mwambie hivi Tausi ukimwona mwambie aje nyumbani kwangu. Nimeshamkataza yule jamaa asije nyumbani kwangu. Lakini bado hataki kunielewa. Na wala hataki kusikia kabisa. Na mimi nimeshamkataza asije hapa nyumbani. Yeye bado yule kijana anang'ang'ania kuja. Yeye kama nani? Anakuja ananiita mimi mjomba shwaini kama yule. Mimi mjomba wake. Mjomba na wakati mlimwambia amuoe yule binti hataki kumuoa. Kuandika barua hataki kuoa hataki, anategemea nini? Sasa hivi mara moja ukimwona Tausi usimwache kuendelea kukaa hapa kupiga story. Mwambie ashuke, nikimtafuta mimi atakiona cha moto. Wala sitaweza kumwangalia kama huyu ni mjomba. Nilichotaka kumfanya mwenziwe na ndicho nitachomfanya yeye. Mwenziwe nitaka kumkata mapanga hapa. Haiwezekani akuja kunidhalilisha mimi. Akuja kuniita mimi mjomba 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 mjomba, eti sikiliza msikilize nini? Mimi nishasikiliza tangu tumboni kwa mamangu nimsikilize Shwaini yule. Mshenzi kabisa wa tabia. Sasa haya maagizo mwambie aje Tausi nyumbani mara moja. Ukimwona tu akifika mwambie aje. Haya sawa. Usiache kumwagiza, kumwambia nilichokwambia. Haya. Mshenzi sana mtoto. Haiwezekani. Lazima mimi nitamuelekeza. Yaani kama hataki kunielewa tamalizana naye. Watoto wasisikia mkuu mara kijana.
Hata wataka mimi tumeshapangisha mnafanyaje sasa?
Tufanye Siku nazungumza maneno kama haya, nazungumza kwa sababu wewe hutaki kunielewa. Chumba cha kwako unachokijua unacho. Kwa nini upangishe chumba changu na cha kwako unacho?
Wewe ndugu yangu unajitia ukubwa wa midevu ujue. Mbona kile nilichokwambia hutaki kufanya?
Yaani nataka chumba changu, chumba ambacho cha kwangu mwenyewe, unasema eti mimi unielewi, unielewi. Unajua nyumba hii ni ya ulisi, unielewi vipi?
Sasa mimi ndio chumba nishapangisha, sawa? Na nilopangisha hayupo. Usuluhisho wote subiri arudi, tutaongea naye chini, tutamaliza kesi.
Tena nimezunguka kule nyuma nimekuta kabisa kuna kijigodoro. Yaani ana kijigodoro tu kama ulimi ana kijigodoro hivi.
Unaona sasa ulivyokuwa na dharau wewe? Iko kigodoro zako ujue na unakeshea, iko kigodoro kwa nabambia, iko kigodoro zako ndo naishi ile ile ujue. Bwana chukulia poa wewe.
Nachukulia poa.
Unaleta ukubwa wa midevu ujue mwanangu. Mimi sipendi hizo harakati zako.
Sasa nasema hivi, nitakuonyesha kama mimi nimeanza kuzaliwa, mimi ndo nimenyonya lile ziwa nikakuachia wewe.
Hola nitisha mimi kunyonyezia. Wewe vipi? Hivi unajisikia unavyoongea? Ile sio ndio ulionyonya wewe. Mimi ndo nimenyonya ile ile itakavyo.
Wewe umekuta lime expire, wewe umekuta lime expire na bembea namna hiyo, umekuta lime expire. Mimi nimelinyonya mpaka nikakuachia, nikapata huu udoko, nitakuonyesha wewe.
Hii ni unataka kunionyesha mimi? Okay, bali nionyeshe.
Mimi kukupiga sikupiga hapo utapigwa na majini.
Nitapigwa na majini au si?
Eh, ndio nakwambia hivyo.
Unanitisha mimi majini? Oya wewe, unavyotaka mimi nataka poa. Hivyo hivyo.
Yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, yote utakayofanya ukimtendea mwenzio ubaya utalipa hapa ulimwenguni.
Ah, mkwe.
Mama mdogo.
Za saizi.
Safi, kwema.
Kwema.
Kulikoni?
Ah, yale yale tu, hamna jipya. Haya Tausi tu.
Tausi.
Nimekuja kumuulizia kama kafika.
Tausi tangia nilivyokuja kumuulizia kwako siku ile mpaka leo hii hajarudi nyumbani. Na nilienda kwa kaka yako kule. Kaka yako akanikimbiza hadi na panga. Sio kama mimi nilikuwa namuogopa, niliheshimu tu utu uzima wake nikakubali, nikakimbia. Na kwa mazungumzo alikuwa anazungumza inaonesha moja kwa moja Tausi yupo pale. Kwa sababu kila nikitaka kumuelezea hataki kusikia chochote.
Nyie mbona mnanichanganya alafu mnanipa kigugumizi? Mjombake kanipigia simu. Anasema kule Tausi hayupo. Mimi ndo nanyanyua miguu na kuja hapa hapa nao unaniambia Tausi hayupo. Sasa nimuelewe nani kati ya wewe na yule mjombake?
Kwa kuonesha ninavyomjali na ninavyomthamini mtoto wenu, nikaenda hadi kwa shoga yake. Shoga yake nimekuta mlango umetiwa kufuli. Bahati nzuri kulikuwa kuna kijana anakaa chumba cha pili kile. Nikazungumza naye nikamuelezea, naye akanielezea kwa kina tabia za mwanao na shoga yake. Hapo mimi ndipo nikapata akili kivyo vyote binti yako atakuwa amepata mwanaume ambaye amempa ule ujauzito, ndio yupo huko. Kwa hiyo wewe cha msingi nenda kakae na kaka yako, mjadiliane vizuri, mjue binti yenu mnampata wapi. Mimi sitaki tena kujihusisha na hayo maswala.
Mimi tena nimeshachoka tena. Maana tena mnanifanya kama mpira wa kona. Kila mchezaji anagombea ili mradi tu aingize golini. Niacha tu niende.
Sawa? Kila la heri. Najuta.
Takipataje kisiwa kile?
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Ujue maje kuogelea, ntakipataje kisiwa kile?
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
We ntakipataje kisiwa kile?
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Ntakipataje kisiwa kile?
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Ayo, karibu kijana.
Asante. Mtaalamu, nimekuja. Ujio wangu hapa mimi nina matatizo makubwa.
Ndiyo, nayajua. Kabla hujamaliza kuzungumza, tatizo lako kubwa, mnagombania nyumba ya ulisi, sio?
Tawile.
Kuna mdogo wako huyo ndio anakufuatilia sana na ana roho ngumu.
Tawile.
Sasa huyu ndugu yako ni mjanja sana, na ukifanya mchezo atakumaliza.
Atanimaliza?
Ya ile nyumba ka yeye.
Sawa, unanisaidiaje?
Ya msingi umwai wewe.
Sasa mimi namwahi vipi hapo?
Hiyo kazi ndogo kwangu.
Tumefika hapa. Tutamaliza.
Ndio. Unalimalizaje sasa hili tatizo? Maana ushasema na nitangulia na unalimalizaje? Unatakaje? Mimi ingekuwa inawezekana, yani kama ingekuwa inawezekana kwamba yule ungefanya jambo lote angekufa kabisa.
Sisi waganga kawaida yetu sio kuua, sisi kazi yetu kutibia.
Unalimalizaje sasa hili tatizo? Maana ushasema na nitangulia na unalimalizaje?
Tampeperusha, ataenda Ulaya. Ataenda kuwa mbwa.
Hi! Sasa utakuwa umempendelea hapo. Maana mimi najua kabisa Ulaya mbwa ana geto. Mbwa huyu ya serikali, mbwa huyu anaenda mpaka bichi, Coco Beach, mbwa anaenda mpaka supermarket. Ukiachana hivyo hapa hapa Tanzania, wa Tanzania kibao anasema bora angezaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Tanzania. Hapo utakuwa umempendelea.
Ukimfanya kwa mbwa hata kubuguzi tena. Nyumba unakamata wewe kijana.
Hapo sawa.
Nakupa dawa hapa. Nakipataje kisiwa kile?
Maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
We, nakipataje kisiwa kile?
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Umeona hii dawa?
Hichi si kibendu hichi?
Hiyo sio kibendo, hiyo karibwagira. Kiboko ya matatizo hiyo.
Kalubwagira.
Ya. Unatoa mzizi mmoja. Unamwekea kwenye maji ama kwenye chakula. Utanuia unavyotaka. Zoezi letu lipikwa itakwisha.
Sawa.
Ila masharti yake, unapotoka hapa usiangalie nyuma na usisalimiane na mtu wowote mpaka unamaliza shughuli yako. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa. Unaweza ukaenda. Mizimu haipokei pesa. Weka kwenye mkoba mule.
Mbona pilika pilika milango kushikashika unaelekea?
Nilikuwa natoka mara moja.
Kwema lakini.
Bwana, habari za huko?
Mimi huko nakotoka salama, wote wazima.
Ehe, hebu niambie kuhusu huyu mpumbavu vipi?
Huko mimi nakotoka Tausi hata hayupo. Na ndio maana nikaja hapa kuulizia labda yupo hapa.
Kwa sasa ingekuwa yupo hapa nyumbani, mimi ningekupigia simu kukwambia mwambie utapomuona mwambie arudi huko nyumbani.
Sasa kaka, na mimi huko kama ningempata usingejua nakuja naye. Kwa nini nimekuja peke yangu sijampata?
Kwa hiyo ulichofanya?
Ndio hivyo hapa unavyoniona nimetoka kwa mwenzio ndio nakuja hapa nikajua baba hapa yupo kwako.
Kwa ulienda kwa yule mpumbavu, si ndio?
Ndio natoka huko huko.
Kwa mwenzio unasema nilienda kule kwa mwenziwe, si ndio? Yaani maana yake moja kwa moja unachokifanya unajua anachokifanya yule. Yaani maana yake shirika leo ni hii moja.
Mie tena.
Unadiliki kabisa, oh, nimetoka kwa yule mwenziwe. Yaani yule na wewe na wale, yaani lenu moja, si ndio? Ndio maana mkakataa kufunga ndoa hapa nyumbani. Kwa sababu unajua kinachofanyika.
Sasa kaka, wewe unang'ang'ania umfungishe ndoa Mwajala. Ndoa gani ya kizamani hiyo?
Ndoa Mwajala kizamani eh? Yaani ndoa Mwajala unashiriki kabisa kwa ndoa Mwajala ya kizamani. Yaani hayo kinachofanyika. Yule jamaa kuzini unaona jambo sahihi kabisa. Yule huyo Tausi na yule mwenzio wote wapumbavu na wewe pia mpumbavu. Mnashiriki zinaa. Kama ingekuwa wewe tushakamata. Baada ya kuwakamata sisi tukipitisha shughuli hapa au ndoa ingepita siku ile. Lakini oh subiri, tumuite, tutaita sijui sherehe sijui nini. Sherehe ipo wapi? Yule ni mpumbavu.
Kakangu, ukiangalia majirani unafanya nini? Kusema utajishtukia eti nilichokifanya mimi majirani wataniguna. Ufanyi lako. Kuhusu swala la Tausi la kwangu mimi na wewe au majirani achana nao. Tunavolumbana hivi hatujengi bali tunabomoa. Cha msingi mimi naye tukae chini tujue Tausi tunampatia wapi. Sasa ilizogo tunampa nani faida?
Kwa hiyo unasema tumpatie wapi? Lazima mimi kesho kutwa ulini siku yote nitakwenda tu lazima. Nitakwenda nyumbani na nitachomfanya mwambie. Kama utaenda tena utamuona Tausi, mwambie nitachomfanya yule mwenziwe. Hatosahau katika maisha yake.
Aya, siku utakayo kwenda na kuomba tahadhari tu Uende kiustaarabu, yule yupo nyumbani kwake. Kakubangua, mimi sitaki kesi.
Iwe nyumbani kwake iwe wapi, mimi nimeshaahidi hivyo, nitachomfanya hatosahau katika maisha yake.
Whoa, whoa, mama, yeah.
Ikikukuta utajua mwenyewe, mimi usishirikishe.
Whoa, whoa, mama, yo. Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Whoa, whoa, mama, yeah. Whoa, whoa, mama, yo. Najuta, whoa, najuta, najuta, yeah. Whoa, najuta, najuta, oh mama, wo, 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 wo.